I don't know mtanichukuliaje kwa hiki nitakachokizungumza hapa, but huo ndo utabaki kuwa ukweli na sijali, by the way. Wewe utakavyochukulia chukulia hivyo hivyo, lakini ukweli ni lazima usemwe. It's time now. Ni muda sahihi wa wasanii wa Tanzania kuungana kwenda kuutangaza huu mziki ama kupeleka hii bidhaa kwenye taifa ambalo tumekuwa tukilipigia kelele na kuliwekea mkazo miaka yote bila mafanikio pale Nigeria. Wanangu, wakati ndoa ya Jux na Priscilla inafungwa, by the way, mimi nilikuwa mtu wa kwanza kusema na kuamini kwamba ndoa hii italeta matokeo chanya kwenye music industry. Yaani mimi sikuiona ndoa peke yake, nilikuwa naona progress ya kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. Kwa watu ambao wananifuatilia vizuri watakuwa wamekutana na hii clip. Sasa basi, matunda yanaonekana na nilichokitabiri kimetokea. Jux anatangaza kwenda kufanya show Lagos, Nigeria, Disemba 18. Jux alienda Abuja akafanya show, tuliona matokeo yake. Huge, huge, huge. Watu wanamjua, watu wanamshangilia. Akakutana na Davido pale airport. Wakati yuko Nigeria, yuko studio anaongea video call na Wizkid. Hii ni connection moja kubwa sana. Tutadanganyana hapa kuambizana kwamba wa Nigeria wenzetu, lakini ukweli ni kwamba wa Nigeria wametuacha mbali. Wasanii wachache ndio ambao wanaongea lugha moja kwa Tanzania, ambapo mostly tunamuona Diamond Platnumz ndiye ambaye anawafikia wao moja kwa moja. Yaani ni kawaida link up ya Davido na Diamond kuiona, link up ya Diamond na Wizkid kuiona ni kawaida, na Asake ni kawaida, lakini wasanii wengine sio kawaida. Kwa hiyo bado tuna safari ndefu. Sasa nilikuwa nataka niseme nini? Wasanii waungane this time around. Ukifuatilia tour nyingi za wasanii wenzetu wa Nigeria na mataifa mengine, wanavyousogeza mziki wao na wanavyosogezana wenyewe as a single person, wanapelekana kwa mtindo huo wa kukaribishana kwenye show zao, kama ambavyo Diamond alifanya, I mean Jux alifanya kwenye show ya Royal Albert Hall ya Diamond pale London, kama ambavyo Wizkid aliwakaribisha wakina Burna Boy kwenye tour yake ya Made in Lagos ile ambayo ilifanyika 2021 kama sijakosea, kwenye miji mikubwa pale Marekani pamoja na Uingereza, ambako wakina Burna Boy walionekana wanapanda hapo. Wasanii wengi wachanga kutoka Nigeria walipanda kwenye lile jukwaa. Same to us. Mimi nataka kumuona either Mbosso, either Marioo, Jaiva, Alikiba, Harmonize na Diamond. Diamond obvious, labda kuwe na ratiba nyingine, lakini kwa sababu ni washikaji ambao tunaona kabisa wanashibana, tutamuona tu kwenye hiyo show. Natamani hao wengine, kama kulikuwa na beef tuziweke pembeni right now na real quick. Tuache hizo beef, hazitosaidia chochote kwa sababu kila mtu ana ufalme wake. Nataka kuona Harmonize anampigia simu Jux, anaomba show ya Disemba 18 aka show up. Natamani kumwona Alikiba anapiga simu kwa Jux. Natamani kuona Jaiva anampigia simu Jux. Natamani kumuona Toto Badi anampigia simu Jux. Waende kufanya hii show ya Disemba 18. Hii ni show yetu wa Tanzania, sio show ya Jux peke yake. Let's go there, tutangaze biashara zetu, hizi product zetu mbaya, watoto wabaya ambao wako hapa wanafanya mziki. Tunaenda tunachukua jeti kubwa inabeba watu zaidi ya 10, tunaenda mpaka Nigeria, tunapanda watu watatu. Kwa nini? Na ifahamike wasanii hawa wasitegemee malipo, ndivyo ambavyo wenzetu wanafanya. Unaenda kushow up, unatoa pesa yako mfukoni, na kama hamna, Watanzania wanatupenda sisi, tupitishe hata bakuli. Mimi niko tayari, yani kiukweli kwenye hili swala la nchi, mimi hapa kama Dr. Upupu niko tayari kutoa mchango wangu. Msanii yote ambaye anasema hana uwezo nikamsupport akaenda kutuwakilisha pale Nigeria. So big huge Juma Jux, unafanya smart move mzee. Kuna siku nilisema Diamond akai na maboya, na hichi ndicho ambacho tunakiona hapa. Kinachofanyika kinafanyika kwa ukubwa na msanii ambaye anajitambua. Jux ni well organized artist. Ukiangalia hata page yake, usafi wake ni mwingi, sio kitoto. Kwa hiyo wasanii wa Tanzania waungane, waende kuitikisa Nigeria. It's our time sasa hivi. Ukiangalia progress zetu tunaenda huko. Rayvanny my brother pia nisikusahau, nenda Nigeria, ndo muda wako sasa hivi. Tuacheni hizi mabeef pembeni, Tupeleke mziki kwanza. Vanny Boy juzi nimemwona yuko Dubai. Anafanya show, ameenda kuperform kwenye show ya Nora Fatehi. Bonge moja la show kafanya pale. Wote tumeona. Lakini vile vile Diamond Platnumz tumemuona pia ameenda kwenye show ya Davido kwenye uwanja ule ukumbi wa Coca-Cola Arena pale Dubai. Kafanya bonge moja la show. Tunaendelea kusogea kimataifa, tuendelee kuwaongeza na wengine wawe wengi zaidi, tusiwataje watu watatu peke yao. Twende wengi ndugu zangu, na inawezekana. Kama tunaenda kufanya show za wenzetu huko Nigeria ambao wanafanya mashow Marekani na Dubai, kwa nini sisi kwa sisi ambao tunaenda Nigeria tusiongozane tukaenda kushirikiana kufanya show kubwa pale? Why not us? Huo umimi huo kujikweza kweza huko kunatuchelewesha. So ni muda wetu wa kwenda kuonyesha dunia sisi ni wakina nani na huu mziki tunauweza. Dunia inazidi kufunguka kuhusu sisi. Nenda kaangalie hizi posti ambazo mastaa wakubwa duniani wanazishare wakisikiliza ngoma za kibongo. Jana tu hapa nimetoka kumwangalia Pogba kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ngoma ile ya Chika Songi Songi ambayo Rayvanny yuko featured ndani, Pogba anaiweka na maneno ya Kiswahili yanasikika mle ndani. Linasikika neno la Kilimanjaro, njoo vacation, njoo Kilimanjaro, sijui twende tuka vitu vya namna hiyo. Tunatangaza taifa letu na Kiswahili lugha yetu mama tuitumie, inazidi kwenda. So shout kwa Rayvanny. Diamond ngoma yake ya Sasampa imewekwa na mchezaji yule wa timu gani yule wa Nottingham Forest, anaitwa nani yule bwana? Amenitoka hapa. Lakini honestly speaking, jamaa amecheza na imekuwa kubwa ile. Umewahi kufikiria idadi ya watu wangapi wamesikiliza wimbo ule kutoka kwenye taifa lake na namna ambavyo hawa wachezaji wamekuwa na influence kubwa? So hayo ni mafanikio ya muziki wa Bongo Flava. Tuondoke twendeni Nigeria, wasanii wajiorganize aze kwa umoja wetu, twende tukaishambulie Nigeria Disemba 18. Disemba 18 sitegemei kumuona msanii yeyote yule nchini Tanzania ambaye ana future ya kulifikia soko la kimataifa. Kopa, iba, nyang'anya, dandia ndege, kaa kwenye bawa, tukutane Nigeria Disemba 18. Jux ameonesha njia, ameonesha mwanga. Hongera sana my brother, na ubunifu mkubwa sana ambao umetumika kwenye ile teaser ile. Man, sijui hata nielezee vipi. Tuanze tu Nigeria.